الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، شكرا مجير سبحانه وتعالى، شكرا توفيقي وحيا وزما na chimo katika siku za khair na baraka, mwezi wa khair na baraka, siku 10 za akhiri ya Ramadhani na zisele tuhabumo inshallah taala mujitu chigargara biidhnillah alkarim. Katika tafsiri ya Qur'ani aya ya 100 kenda 120 katika suratu Ala-Imran, leo 101 mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhada wa kaifa takfuruna billahi, hadire jisai na kuondoko na mkufurilo mujitu subhanahu wa ta'ala, wa antum tutla alaykum ayatullahi. Maana kaifa inakinturukirai ni kuondoka mkufurila mujitu nani Qur'ani siyin nasomelowa, wa fikum rasuluhu, na mtume wesoyo Qur'ani nasomelowa tume mujitu na mono naho na kuondoka na kufura ni jisai ni watuni. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire wa man ya'tasim billahi, muntu tashikamano billahi na dini ya mujitu, ndila ya mujitu, mafaramo ya mujitu, mtume wa mujitu, muntu tashikondila iyo, faqad haqiqa hudiya rongela ila siratin mustaqim, shishile ndila tosani ndila iyo itampeleko katika watu wema wa jannani. Sirata almustaqima ni ipi? Sirata alladhina an'amta alayhim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, ndila mitume, masahaba, watu wema. Juu subhanahu wa ta'ala kwa wa kaifa takfuruna, jisaini kuondoka kufura, wa antum tutla alaykum ayatullahi, wa antum nani tutla nasomelowa alaykum liyunu ayatullahi, aya za mujitu Qur'an nasomelowa, wa fikum rasuluhu, na mtume uko katikini. Sasa ni neema nkuru kwa wantu mmene mtume si Qur'ani na kuwasomera na kwa kufurini, waize waonyeze muujiza lamna kalamuna, waize kuondoka kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujiri subhanahu wa ta'ala baada ya kwa na makafiri huko na Waislamu watu muumini satena kishfarama. Mujiri subhanahu wa ta'ala kwa ya ayyuhalladhina amanu, eni watu nani ni muamini mujitu, ittaqullah, tieni mujitu subhanahu wa ta'ala, tieni mujitu haqqa tuqatihi, haki ya kumtia. Haki ya kumtia ni an yutaa fala yu'sa, ti'i mujitu simase, wa yudhkara fala yunsa, kumdhukura simniwale, wa yushkara fala yukfar, tumira neema ze shukure, siondoke kufurila neema za mato, mashikiro, limi, kistumira mahala mbovu mujitu subhanahu wa ta'ala na kureba. Wala tamutunna, wala sondokeni kufa, illa wa antum muslimuna, illa nani ni Waislamu. Shika kamba la Islamu tindo zigawa zigawa kama sula ni dunia tu. Ndio china Saidina Mus'ab ibn Umair, china Saidina Bilal, yoshela majabali ila hewesi ya Uislamu ni kufanayo tu, silati silati hata kuloru moyo alikuwa mbele nakhtira ngozi zigawali zigawali be nakhtira ngoa ambile yani rasulo fanyani mindira ni itu ya Mujir subhanahu wa ta'ala. Mujir subhanahu wa ta'ala na kukumbusha katika muji wa Madina waliko kabila mbili kuu za Waarabu, al-Aus wal Khazraj. Kabila hizi zibigene muda miaka 120. Mujitu ameshe rahma ya dini, rahma ya la ilaha illa Allah. Mujitu wa dini katikini sangala merendru nakpendana naksaidana nani waliko mhindo za adhabu kwani nakpotela ba mujitu endeshere ndirishire. Mujitu kwa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ni muhimu, wa'tasimu, shikanani, shikani, ambatani, bihablillahi, na dini ya mujitu shika sula liwani ya dunia na akhira, shika dini ya mujitu jami'an, wote winu, wala tafarraqu, wala silawangani lawanganeni katika zintu za mujitu apendi ni watu kulawangana, huu ni kabila fulani, huu ni kabila fulani, hawa ni watu fulani. Hiyo yesela litaarafu kiwana tu.
Kwa umba mahala fulani, umba mahala fulani, uni Mchina, uni Msomali, uni Mhindi, uni Maarabu, kiwana tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtu na daraja kakalila so kabila ni fulani, uje ni melpe, uje ni Maarabu, uje ni tajiri. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtu mujitu ndiye daraja nkulu mshindo wingine. Adile wa'tasimu, ondokani, shikanani, shikani, ambatani, bihablillahi, na likambala la mujitu. Likambala la mujitu ni dini, shikanani na dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Wala tafarraqu, wala sondokeni kulawangana. Isa al-Aus wal Khazraj, kabila hizi mujitu kwa kukumbusha. Wadhkuru, kumbukani, ni'matallahi alaykum, neema za mujitu ilu yinu, idh kuntum a'daa, mudani katikinu na kumaadui muda miaka 120 kajawabu shkadaratu na kublano, una kabila fulani, una kabila fulani. Hapa siku kama hizo miaka 30 na kama watu tawanya nomazi ni bi ayi dhanbin, ni kabila fulani tu, ni mtu fulani tu. Sasa Mujitu subhanahu wa ta'ala wanayokwambia wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukani neema ya mujitu iliyinu, idh kuntum a'daan, waliko maadui na kublana bila sababu. Faallafa baina qulubikum, mujitu natelle mtume natelle Qur'ani, faallafa baina qulubikum, shikanishize kalbi zinu, sifanyize kwa zuzi na kuondoka kupendana, nwele masahaba kila muna mpenda menziwe kwa ajili ya mujitu na neema ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Fa asbahtum bini'matihi ikhwana, nwele ka neema yake mujitu yaye mpero ikhwana, nwele ndu moyo katika masahaba na kabila Sayyidina Abdurrahman ibn Auf na Ka'b waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam akha baina almuhajirin wal ansar, nakwambia hawa ni ndugu zenu, wala zile Makka wala zile kila chintu kwa ajili ya mujitu na dini. Ni nani ndini wa Madina, ni leni ni martizinu hawa warehmeni, ni ansari wanusureni. Na kabila Ka'b mambile Abdurrahman ibn Auf, mimi moi katika matajiri wakulu katika Madina, mali ya kupiga mahala mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila muakha baina almuhajirin wal ansar, kila mfanyize uni nduo uni nduo uni nduo mnangalewe. So karero Islamu ulatoa wanayoshida watakulatoa mahala ibanya bardiba hariba wanafe kila mkamtama moyo kwa hata sikaiwoa, sio hata sikaiwoa. Lakini Saidina Abdurrahman ibn Auf ambila mina yo mali mingi ni tajiri katika Madina, mali yasabiga mahala mbili, leta nusu mitata nusu rangala na wake wawili mtalle uje msura wa msula na mlatame na kupawe mambile barakallahu laka fi ahlika wa malika, mujitu akutula baraka katika malio, mujitu akutula baraka katika wakeo. Mimi naonyeza suku ikopi nende fanye kazi enzele dadalete fanye kazi fanye kazi akhira dejisa mujitu mimi nililo paka ntire kwa michondo ijile jisita pata dhahabu dini ke jisai ile tajiri mkuru paka mtume filo wake mtume sallallahu alaihi wasallam wote ashikilo kuja ndiye Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu arda. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, nwelendu sawote vitu nindu moi katika ndu nkulu weno haki nami nami na haki nao. Innamal mu'minuna ikhwa kunu ibadallahi ikhwana, nindu isa mzungu na silime kama sura Yahudi na silime chingile ingie katika familia yetu basi tena ni kama mtu mzungu naondoke na mnole mbujo basi banubano wewe basi tena tizalawana ni kila kitu nayo moi katika mvuto watu ni Uislamu. Adile wa kuntum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum nanwaliko nwele ala shafa hufratin minan nari, ka ukufri winu waliko ni kulpindro la mulo ni boholi ya mulo kwa nakpotela kanifani makafiri hali hiyo sio kwa nagemuloni. Fa anqadhakum minha, mujitu nokele ndirshile mpele Uislamu mpele usahaba nola sheria galalelo ni watu ganini. Kadhalika basi lamna hiyo mujitu subhanahu wa ta'ala dire yubayinu Allahu lakum, nakin bayini la mujitu subhanahu wa ta'ala ayatihi, aya zake, la'allakum haqiqa tahtaduna, mtakulongoka nchondoka chirasha taondoka nchishikamana ka ajili ya mujitu nchiwanduka ajili ya mujitu ntakuondoka ntakuliwana ntakulongoka. Mujitu subhanahu wa ta'ala aya 108 na farama hadi katikinu sinsho tujisi wanawelewe wantu wanaondoke wanamurezema na wanarebe zuo wanapatikana mashekhi Wanapatikane maulamai jisao kuondoka kunusura wengine kingiloa katika janna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Waltakum minkum, wanapatikane katikinu, liyakun minkum, wanawako katikinu, ummatun, inawako jamaa, wantu wanapatikane, yad'una ila alkhairi, hondoko viro wantu katika khairi, huwaadisho onyesho wantu ndira ya khairi ni hii, hii nda shari, hii ni halali, hii ni haramu. Wayamuruna bilma'ruf, hondoko wanapatikane watu watakamuru watu zema chiza patikana haraka Mujitu shikila. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, mayahudi mujitu washikile ghadhabuze kasane. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu ya'malu, walikuwa nachirebana ba munkari, unafanya unafanya taku chiberebo menzile na haraka mujitu ishikila. Sasa shipatikana watu kwa na kuvila watu katika dini ya mujitu, kuonyeza watu haki, kuonyeza watu halali na haramu, watu zao kurasha adhabu ya mujitu ondoloo. Mujitu kada waltakum, wanapatikane wanawako, minkum katikinu, ummatun umma, watu jamaa, yad'una ila alkhairi, wanavile watu katika khairi. Na wamujitu tamtalo mkirimire, hiyo ni kazi ya mitume. Inama alulama warathatul anbiya, ni mitume ndio wachivile watu katika khairi, ni kazi hiyo. Wayamuruna bilma'rufi, wanaondoke wanaamuru zema. Wayanhauna 'anil munkari, na wanarebe ziovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, chiwawe ni mwenye serikali mfunge, mfanye, mtie adabu. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, wani sheikhin mtu mwenye kupata ilmu kodha zinabayinike kwa jambo hili haramu ni mbovu, kahatoa kama sula. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, hatta chiwawe khadir nawe wene kalbio kahata chitu hicho sondoke kwawe na kuije, dhalika adhafu al-iman, kwawe hata kalbini. Lakini sibone chintu fanya ruka mashe haikuhusu chintu. Hadiri ispatikana wantu kama au watakuondoko takamuro wantu zema, watakurebo wantu ziwovu, watakamuro khairi. Wa ulaika humul muflihun, au ndio watu waliwanilo sulakiwa watu waliwanilo kamujitu ni watu wanakamuro wantu zema, wanakurebo wantu ziovu. Mujitu subhanahu wa ta'ala kichireba kuondoka kwa kama Mayahudi na Manasara, wa fariqenu fariqenu hadi wala takunu wala siweni kalladhina tafarraqu, kama awaje wa fariqenu fariqenu wakhtalafu wakhtalifenu fi dinihim, katika dini yao wakhalifene Yahudi na kiza ya huyu, Nasara na kiziweni kama ao hadi min ba'di ma jaahumul bayinat, baadi yao kwa ilila hujja wadhihi kama mitume yao, kila chintu kwa wadhihi, waondoshea na khalifana, unamiza huyu unamiza huyu. Lakini kama dini ya Islam khadiri kuondoka umiza huyo Myahudi wala Nasara waja kakalila khadiri kiza mitume yao wote ni moi, ila lakini kwa ndani miaka ndio barabara ije taimu ije nda mujitu tu ije nda mujitu inda mujitu inda mujitu, huu ni mtume mujitu, huu ni mtume mujitu, huu ni mtume mujitu. Kasani hao wawili ukadiri kwao ni dhulmu wako tu barabara. Kama Yahudi badani Isa bana Muhammad wanafakhi zabu zao hazi, unasara naye kwa dani Musa bana Muhammad wahkama jira hakuchindu manao na kisha kabila tabia siweni jisiyo mujitu. Wala takunu kalladhina tafarraqu wa fariqinu fariqinu wakhtalafu fi dinihim, hadi khalifeno katika dini yao, min ba'di ma jaahum albayinat, baada kuwa hujja wadhihi haki wabayinikilile Qur'an yashikilize wabayinile kila chintu. Wa ulaika, watu watakuondoka khalifano khalifano bila maana bila ije kila chintu, watakuwa kama awaje Mayahudi na Manasara, lahum adhabun adhim, wana adhabu kulu. Chuona mahala firqa firqa tu, huyu nakata huyu namdiba huyu nakura chai huyu nakura chai mujitu dile. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, na akhiri de walahum adhabun adhim, watu farikana farikana tu grupu grupu bila maana, wana adhabu kulu. Satena yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, iko siku ya Kiyama, siku hiyo tabyaddu wujuhun, usu utakuwa na nuru. Mujitu katika sura al-Qiyama deni wujuhun yawmaidhin nadira ila rabbiha nadira, usu utakuwa na nuru utakulao ila rabbiha nadira, tafungula pazira kumnangala mujitu subhanahu wa ta'ala.
Ya kiyama, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, uso utakuwa kama makala jisayo miza zinamlawona kila chintu, na ule unamlawa nuru, nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, mbeleke nuru kaapa nuru kaapa nuru kaapa nuru, mpaka waje makafiri ndhuruna naqtabis min nurikum, ndochilileni nasi patabumo indile asi kutabulandira. Qila irji'u waraakum faltamisu nura, sio takuchintu yasitakhilililo ondokani merani nuru zidatakinenda katika miza na chinza. Siku ya kiyama uso zingine zitakuwa nuru zinazoradhi za mujitu zinakenda katika janna ya mujitu. Hadiri wataswaddu wujuh, mujitu sitena na kichibayinina awaje itakuwa nelbe na awaje uso wao utakuwa mnusi itakuwai. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, ama awaje uso wao utakuwa mnusi utaktisho kila chintu. Akafartum ba'da imanikum, kufurile baada yani kwaeni nile imani inile dini kila chintu ondoshereni kufurile nirtadile wengine ondoshere hata muumini mtume masahaba ondoshere warudile katika ukafiri. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, sio khairmi laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, mikamrasha mtume waliko mumenza wejisio silimile rudile mumikaamina kuondoka khafisha kila chintu illa enda minkiri enzele minkirile mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sahaba mrashize menza ya laitani takhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata ha laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani. Nendoshe mrashize menza movu jisio sio alama ngala mtume suyuwe ni sahaba kutomere katika sahaba kutreka khurde katika shirki wal iyad billah. Akafartum kufur lile baada imanikum, baada yani kamina, basi fadhuqul adhaba awaje usuwawu mnusi ondoshero kufurilo hapa duniani mkufurilo mujitu na mitume hadire batakabilo fadhuqul adhaba onda ha takabilo fadkhulul adhaba na ingira tusio onda chintu chonda ama ni chilada majiharari sino onda sile onda fadhuqul adhaba. Na tena mtume hasana de kondesho ondesho ai hutilo tomoloa uji mli kuistireheru kwa kufri miraha migari mijini yote hondesho wajisi utomoloa ambiloa haya we iwe ni hii nakumbuka raha za dunia tashkhadara wa sikumbuki bakwame bali watachiraha tete ambila hapa na kingira ni daima. Na mtu muumini naye no libu kurba maisha wana hadi tahtilo khtovo katika janna tahtomoloa kapap takambiliwa nakumbuka kurba ama shida tashkhadara hadi janna khtilo khtomoloa khuriba za kurba za dunia zote za tusilo utakambiliwa khalidina fiha abada unai khalidina fiha abada. Hadi fadhuqul adhaba undani adhabu kasababu gani? Bima kuntum takfuruna, sababu yani chondoko chikufurulo chuo cha mujitu, chikufurulo mitume ya mujitu, chikufurulo haki jawabu ya sawa nchizo leo uso utakuwa mnusi na ntakiingia katika adhabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, na mudawe tukiskaso aya hizi zinasomoa katika Qur'ani, imamu nasalisha nasoma ama weko mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam walikochiromba mujitu, Allahumma la taj'alna minhum, kasa au usu zao zitakuwa milusi minini, Allahumma la taj'alna minhum, wajisifanye katikao na hao wengine sa wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, amma awaji usu wao utakuwa nuru siku ya kiyama utakuwa fa fi rahmatillah, wamo katika rahma ya mujitu. Rahma ya mujitu ni radhi za mujitu, rahma ya mujitu ni janna ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Fa fi jannati llahi khalidun, watakuwamo hum fiha khalidun. Hawaji watu wanakuwa nuru takabila mtume suje na kuwa zaidi yenu, mrasheni mtume sallallahu alaihi wasallam ingilani katika janna khalidina fiha abada, ondokani nitakuwara katika janna. Mndesi chiona kama hizi mtume sallallahu alaihi wasallam tisimama tada Allahumma ja'alna minhum, moja nasifanya aya za janna rumba janna, aya za mulo rumba magani ngila kamujitu subhanahu wa ta'ala na mulo. Tilka ayatullahi, ay hadhihi izi ayatullahi ni aya za mujitu, Natluha alayka, chinakusomela bilhaqi, ka haqi chinakubayinila kila chintu. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, chinakubayinila kila chintu, menye takfanyo jisi takpata hii, menye takfanyo hii takpata hii, kila chintu na chinakubayinila kubayinilo mtume na kila mwana kubayinilowa huwa wama Allahu, wala ntakuwa mujitu yuridu dhulman, kuwaye nasula kuondoka kudhulma ama kuwaye ni dhalimu lilalamina, kawatu majini ba insi ba maadamu ba mujitu mdhulmi muntu atashkadara fanyize zema takuzidira fanyize ziovu haende khandika ziovu zingine tujisi hoshakaba hizo hizo zawe fanyizo takujaziriza mujitu subhanahu wa ta'ala. Kila wawe mingilo haki haki yatakenda kutomoleloa mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa hada walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, zimthibitile mujitu ni za mujitu, kullu ma fi al-kauni mulkun lillah, kila chimu karkanti na kuzimu za mujitu. Vemba mujitu, nomba nda mujitu, gari nda mujitu, kila chintu. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Hadi hizi zote tukufanyiza sahalisi sabe pata maabudu ya mujitu kanda liko yeselani undra chimaliza nini baskili gari dayura fanya miundra numba zote tukisakhir lile sani maabudu ya mujitu. Wa inna lajailuna ma alaiha sa'idan juruza, stakisponda ponda mudazu mazo kazi zote tafanya mtagi tafanywa. Sasa tena hizi zote walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, kila chintu chiko karkanti sabaze na kuzimu sabaze za mujitu. Walillahi za mujitu ma fi samawati zimo katika kuzimu sabaze, wa ma fi al-ardi zimo katika anti sabaze. Wa ila Allahi na kamujitu turja'u al-umuru, amri zote zitakurudoa kamujitu subhanahu wa ta'ala. Almarja'u yawm al-qiyamati ila Allah, jawabu zote zitakurudoa. Muntu mingiro menziwe takutomolelewa hakiye, muntu ondosho dadareto takhpata, muntu takudadharata takhkosa, kila chintu. Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhada nini khairi ya umma, umma zio kama mtanga kabli yetu mitume 120,000 24,000 wengine wado wa iro Mtume sallallahu alaihi wasallam dire na jannani itakingilo safa 120 kendo jannani, watu wote itakingilo safa 120 zitakuwako. Hadire ummati wa mbele wote watakuwa safa 40 mi na ummati ya safa 80 za ummati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mujitu denkirimire kuamini akhiri yake ummati ni akhiri, lakini katika jannani mbele wakiingia misi ummati wengine wote watakwenda mbele, sharti ummati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaingile kasani ni Habibur Rahmani sallallahu alaihi wasallam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, nwele na ni daima ni disio so waliko tu basi, kuntum kana waliko ni mpaka leo mpaka kesho mpaka yawm alqiyama. Khaira ummatin, wele khairi ya umma ukhrijat linnas, ntomela dhihirishiriza kuondoka kumfaisha watu. Tukutomolowe peke tukwame michisala shunga untosha tomela kwawe fanya kazi ya mitume ummati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakirimila ka risala hiyo da'wa, wakirimila mitume mbele wakati oyo oyo Mtume Ibrahimu aliko, Mtume Luti aliko, Mtume Yunus, mitume apa apa hafa hafa. Leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wake ni wanazioni ulama ummati ka anbiya bani Israila, ndilo hawa maulama wa ummati isa ni kama mitume wa wakati uje bani Israila. Sasa kirimila ummati ya Mtume, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, takhpatai kuwa khaira umma zitu ziwili, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, chiwawe na kuondoka na kamura zema na kureba ziwovu takiingira katika khaira ummatin ukhrijat linnas. Hadire ta'muruna bil ma'ruf, kuondoka kamura zema, wa tanhauna 'anil munkar, na kureba ziwovu, wa tu'minuna billah, kuma mina mujitu, kuma mina mujitu ondoka amura reba, lakini nawe onekana kuwa nawe tosete, wawe nawe na imani, nawe ni mfano msura, sondoke farama kila chintu, lakini we ondokani sala ni tahajjudi we tunakuonekana Ondokani sabini qiyamu leili ndokondokana songo ndokani someni Qur'ani ndokuonekana ribani wanafakhi ndiwe muriani mkuru hizo zote. Watuminuna billah amura zema reba ziwovu shikandira nawe waonyeze wantu kasani wantu warazingeze wa shekhi ba nafanya kasa hiyo adhabu nkuru tuliwaye mbele za wantu chiwaye siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuetoa kama mpunda jisina kumeramera zidura ka matumbo mtawanyishire itakumeramera zidura adhabuni kila chintu kabilo ya fulan alam kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar suwe chichamuro zema chichirovozi ovu shekhi yetu sindewa aliko hadiri takwambia kuntum amurukum bil ma'ruf wala ati bihi chinamura zema lakini ndakirasha wa anhaakum 'anil munkari wa ati bihi michireba ziwovu ndimishfanyo leo zipete izi siku ya kiyama utalo makhasi ya mulo utilangolimile kama khasi ya mulo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye peshe la Israila mi'raji wewe ni watu limi zao wanatilango kama khasi za muloni mudai uzizo nani awa ya Rasulullah muzi Jibril nani awa hadiri awa ni watu katika umati watakamuro hawarashi watakurebo ndio watafanyo na kwenda adhabu kama hizi kawe na kupata kirimika kupata daraja amura zema reba ziwovu chimaliza ondoka watuminuna billah mamine mujid subhanahu wa ta'ala. Mujid subhanahu wa ta'ala baada ataa ahlul kitabi awa walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum wawene mtume bahaki wawene sifaze kila chintu lau jisa Abdullah ibn Salam Yahudi je machuoni mkura Mayahudi silimilo ondoshero rashizo na wengine kama ondoka kama amina lakana khairan lahum sinakuwa ni khairi kakao usipata liwani duniani na akhira. Hadire minhumul mu'minuna hata katika ahlul kitabi au sote wote waovu wako Abdullah ibn Salam na Ka'b ibn al-Ashraf na Ka'b ibn al-Ashraf ni Yahudi mkuu anachobadilo badilo Taurati tomero sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na je hadi minhumul mu'minuna katika ahlul kitabi wako moyo ni watu wa mujitu ni wema usalla ufunga fanya khairati kama Abdullah Sayyidina Abdullah ibn Salam hadire wa aktharuhumul fasiquna na wingi wao ni mafasiki hadire katika ahlul kitabi ni mafasiki wala zero katika taa ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawapata habu moitu Mayahudi hawa kama amina Mayahudi wote sio kamina zitazumu wa ize kamina. Mujitu subhanahu wa ta'ala aya 111 kwambira sitieni chitu atakhinwererisha wererisha lakini kama neno tu nini masimba chiwa simamira fakata dire lam yadurrukum illa adha hawadhuri alkhadirin shikila chitu au alkitabi au illa adhan ni maneno maneno tu ni jisi ni maskini jisi mujitu wenu maskini si maneno tu hadire wa in yuqatilukum chondoka kwao na kudiranani simamena kampanga yuwallukum aladbara takimpa mongo uzimira ukona uko ulawira moitu mafakato ubigo na mihugu yote muntu yaye nayo wallukum aladbara himpa mongo thumma la yunsaruna chimaliza nako nasri da mu'mini hawanusurowi na mujitu hapa duniani bal akhirah. Thumma la yunsaruna duribat alaihim dhilla mujitu ndio bishila stampa cha dhulli hapa duniani na akhira. Watu kufuru lo mujitu wa ublelo mitume wafanyizo wa bishila stampa cha dhulli bishila alaihim dhilla aina thuqifu mahalla watakwako hadire illa bihablin min Allahi wa hablin min annas patakao salama kuisha habumoka raha bihablin min Allahi kambala mujitu yokwayo ni dhimma alu dhimma tumeondoshele waweshele washikalanta ka adabu lakini sharti kurasha shar'a za Islamu katika mui wa Makka wa Madina washikalanta jisi ufanyize zina kipigwa majiwe chublo bozere shindo mkono sharia ya Islamu hizo hizo tukurasha kama vile sura kalanta jisi takalanto na takhtomora jizya kila mwezi takhtomora shahara kadha wao na kuiji hiyo namna yani kuondoka kuisha karaha illa bihablin min Allah kaambala la mujitu maana shishiro dini ya mujitu kwa ndio inakinusuro wa hablin min nas na kaambala ya watu ama watu kwa ndio wanakuondoko wanakinrebelo mahine Au ni ahliyo uije kila chitu tume na kinrebero tume sawa sala dira ahlu dhimmati ana khasimuhum muntu takondoko tamdaru muntu mu katika dhimma dhimita kudirnano naye siku ya kiyama. Saka dini ya mujitu na wanadamu kwa sababu hiyo ndio wapeto salama. Kwa sababu gani tena? Wabau bighadabin min Allah, warudile na wapete bighadabin min Allah, watu kama aoya wapete ghadhabu za mujitu subhanahu wa ta'ala, wabadililo chuo chao, wamizo mtume wa izo haki, waonyeza mpaka wakasizo kilima za mujitu, wamkasize mujitu na kodha zote wainkirilo hadire mujitu takutomoa sababu gani wapete ghadhabu za mujitu. Waduribat alaihim almaskana, na nkora kurudira kila chitampa cha umaskini weta chimona tajiri kama qalbi maskini qalbi ni dhulli nikabiloa. Kasababu gani isa hizi zote mujitu? Dhalika kasababu ya biannahum kwao kanu yakfuruna biayati llah, dhulli akhira na duniani kasababu ya wachikufurila aya za mujitu. Wayaktuluna al-anbiyaa bighairi haqqin, wachubla mitume bila haki. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud hadire siku moja katika ubulele mitume 300, mitume 300 wa mujitu wa ubulelo so ya bulelo zawe takuona zote zawe takuona manzile mitume wa mujitu. Sayyidina Yahya wamkinzize kabali zibili wampisize musmino jisi kati wamkinzile wawai Zakaria wamharishile jisio na mitume katika siku moja tu 300. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu arda hadi kwa sababu hiyo wapeto ghadhabu za mujitu hadi bighairi haqqin, bila haki, bila haki, kadhulmu. Dhalika bima asaw, na hiyo ni kwa sababu yao maasi za mujitu. Wakanu ya'taduna, na walikuwa chivuko mipaka, wachivuka mipaka ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu kwa kelele ifanya isifanye, hii ni halali, hii ni haramu, huu ni mtume mrasheni, waondoshewe chinkiro kwa sababu hiyo. Lakini mujitu kulawanganya aya 113 hadi laysu sawaan min ahli alkitabi, sio wote kwao ni sawa sawa katika ahli kitabi, sio wote kwao ni waovu wanazo ghadhabu za mujitu tu wanakenda ijeni. Hadire ummatun wako katikao wako umma jamaa wako qaimatun wasimemo watoseto ndira mustaqimu wanakurasho kama Sayyidina Abdullah ibn Salam yatluna ayati llahi, wanasoma ziwo za mujitu ana al-laili wakati katika masku wanasoma ziwo za mujitu Qur'ani, wa hum yasjuduna, na wanamsujudiro mujitu subhanahu wa ta'ala humsujudiro, sio sawa sawa maana yu'minuna billahi katika ahlul kitabu wako wengine kama Sayyidina Abdullah ibn Salam na masahaba mrashizo wengine yu'minuna billahi hamamina mujitu wal yawmil akhir hamura hamina akhira siku ya jeza wayamuruna bil ma'ruf hamura zema wayanhauna 'anil munkari hureba ziwovu hadi wayusari'una fil khairati kufanya wepesi katika kufanya jawabu za khairi wa ulaika na awo minal salihina watakuwa katika watu wema siku ya kiyama. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala watakuatira katika watu wema. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa hapa aya 115, wama yaf'alu min khairin, wama yaf'alu na yao takhfanyu min khairi jabu ya khairi falan yukfaruhu, hawa inkirowi hawa ilizowi jeza zao hawa haribilowi takuondoko takfanyo zema katikao tamabudiro mujitu tamtia mujitu takuwa hayadoi tu awaje waliko ni ahlul kitabi takpata thawabu zai waliko na zai ilo hapo Islamuni takpata. Wallahu haqiqa na mujitu wallahu mujitu alimun na iwa kila chintu bilmuttaqina watu wanamtio na kwa iwa na watu wanakuhadhutu kakana na kwa iwa wanakuondoka lillahi kama na Sayyidina Abdullah ibn Salam wale sahaba mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu kwa iwa. Sasa hapa mujitu subhanahu wa ta'ala baada ya kudhukuru muumini isa makafiri kwa innal ladhina kafaru, innal ladhina haqiqa waje kafaru wamkufuru lo mujitu subhanahu wa ta'ala na mitume mujitu na aya za mujitu ziwo za mujitu lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Lan tughniya hayo khadir kwa shikila chitu niyo amwaluhum mali yao Hay khadiri kuondoka kwa wale tena mali yatakuondoka kushikira chintu sio ndo sherehe funzila fanyiza mali yatakuondoka atakuharibishiriza. Wala auladuhum, ama wana watakufakatila tabigira mkuru na maana meza maana president bigo hapa jawabu sitakumaliza. Wala wana wa wakhifichintu min Allah na adhabu ya mujitu shay'an mudda mujitu tatindo goani kuondoka kwa katika adhabu ye manaba mali yao makafiri senti ahmari washikiri. Wa ulaika ashabu nari, na awantu mkirilo mtume wa bizo mujitu wa izo haqi. Wa ulaika basi wantu ao ashabu nari, wantu amuloni soto kiingira kwa watakulawa ziko siku kwa na kulawa. Hum fiha khalidun, hum fiha karkamulo khaliduna watakuwara katika tiakhirine tu katika karkamulo chingizo mudano saa tatashtamoloa takuwa ni adhabu kiasi gani kwa dunia imalize wa jannani watila daima alabadi haina bamisha na awana ao watila daima alabadi hata kabla baada miaka milioni 10 sula khoma tusikumozio khalidina fiha haina bamisha ni katika adhabu tu adhabu tu adhabu tu adhabu tu. Hapa duniani ndio chino manzo chino mwisho, sio akhira haina bamisho adhabu khalidina fiha watakuwara katika mulo waliyadhu billah. Mfano wao Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dire au wantu munafiki amma makafiri hondoka utomora na huwaka hufunga utomora kwa sadaka na kusaidia mayatima na kusaidia watu masakini kila kitu, lakini senti ahmari haiwa infi nasulo imani mamina mujitu sayotakabaloa. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya, mathalu ma yunfiquna, mfano yao na kuondoka na kutomora ile washiri masikiti na wake kafiri hata kama sio msikiti Moi Kenya jisi kafiri ondoshele dire mina sula wa saida Islamu anaona mina sula akhura bigilo akhura zi mimi wakile msikiti huyo takwenda awaji kwa kanisa takwenda wenye Wahindi Budhi au takuwa wakira kanisa yao sasa na sula nakabila mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya, katika uhai huyu wa dunia, kamathali rihin, ni kama mfano wa pepo, fiha sirrun, irashmenye na bardi shadidi ama harri shadidi, mtu na aina umunda wake msura, ile ipepo inayo bardi zaidi ama harri kama sumu hadire asabat hartha qaumin, ipepo hiyo ya bardi ama ya harri shadidi kama mulo idirshire hartha qaumin, muunda wa watu dhalamu anfusahum, wadhulumu roho zao kwa ukufri, fa ahlakathu, uharishire kama nakhtomona umunda mkele inasira kuondoka kumafatira ile ipepo ile namulo jisi zima itakatize. Wama dhalamahumullahu, na siku ya kiyama maana ni jisi watakhtomola watakudegisha sura sisi tengine lo janani, lakini anna la ilaha illa Allah nankumkhira mujitu nankumkhira mitume habaan manthura, yote takuwa takifa chintu. Wama dhalamahumullahu, wala mujitu subhanahu wa ta'ala takuwa dhulma, walakin anfusahum yadhlimuna, lakini wanakudhulma nafsi zao. Ya ayuha alladhina amanu, eni wantu mu'mini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, siwafanyeni bitanatan spendo makafiri ahlulkitab mayahudi manasara, siwafanyeni spendo kwani hata na kuondoka na kwa siri zinu na kila chintu sifanyeni jisi min dunikum. La yalunakum khabalan, hawalati wao nasula kuondoka kinfisida kinharika, maana ye hawalati ay la yuqassiruna fi ifsadikum, hawalati kuondoka kinfisida, wachidirka hayawani zao wachizubla wachidirka munda wao washpisha, hawafurahikiri awaje islamu khairi atashkhadara wasulila shari. La yalunakum hawalati khabalan ufasadi waddu watamanile ma anittum, hadire kuondoka kinpata mashaka chintu kindibo ndio yao nakhtamano. Qad badatil baghdau fi afwahi min afwahihim, idhihirile hadire izuje ghadhabu Zao dirifu zao min afwahihim uadui wao katika kodhi zao kumiza mtume kuiza kila chintu kana yao wadhihirishize ni makafiri kadire wama tukhfi suduruhum akbar hii kanani na kuhada tu mize mtume ni jisi ujisi wa inkirile kila chintu mujita de wama tukhfi suduruhum yao na kharsho katika kalbi zao ushirki na unifaqi akbar ndio kulu zaidi kadiri qad bayyana alayati maana adui mingine yao wena mbona jisi na mtosha kwawe ni menzao kona awe kila chintu kumbe kalbini kake bushi zimiero kila chintu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kufedheha kadire qad bayyana lakum alayati qad haqiqa bayyana chibayin lileli alayati aya za mujitu ama miujiza ya mujitu in kuntum chiwani taqiluna mtakuondoka ntakhta akhilini takhta al-ibra ha antum eni awani maanaye tuhibbunahum ninna kuwapenda wala yuhibbunakum wala hawapendi isawako Islamu ondoko wapendo sio santi za Islamu nini kila kitu wapendo fanyo chiyo maizisho mfanyo kila kitu tuhibbunahum wala yuhibbunakum kausoni takhonyeza kwa aina kupenda hapa nazo zingine Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala watu'minuna bilkitabi kullihi hamina chiwo cha Mujitu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani zima inaziwo zipisilo mbele zote ni eni watu muumini hamina wa idha laqukum nao hondoka ukharsha qalbini kao na kutusha kwao ni spendo zinu ni wapenda nini wa ije wa idha laqukum qalu amanna chindir kama na nani qad nasi chaminile mtume masha Allah masahaba ya akhi jihadi ya akhi jisi jisi qalu amanna wa idha khalu wachondoka wachoopeke wachiruda karka makafiri wenza wao addu alaykumul anamila min alghayb tafuna zara zao kadirifu chondoka nchishinda chipata nasri kwani na kuliwana na kunini na wanaioni haki kwani kwa haki huruma jisio roho zao mujita ndio ambile ewe mtume qul ewe mtume wa ambile mutu bighaidhikum fani kadirifu zinu jisio ondokani fani inna allaha alimun bidhati sudur inna allaha hakika mujitu alimun na iwa bidhati suduri kharshishilo katika kalbi zao hapana kuonyesha awe nzere na mwenye kwa awe amanna nini kila chintu maskini na kuonani Islamu na kuona kwa awe muumini wachondoka chisala nichendo jihadina wachenda nini kila chintu wa idha khalu ila shayatin qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim mujitu takuwajaziriza mujitu kufanyiza istihza ndio teziteza watu mujitu naye takuteziteza mujitu takuwajaziriza istihza zao. Sasa mujitu kwambia ni hata fanyani yaya wewe kama wewe na mwenye uso mimi moja yao niko na iwa yawe kharshizo na mekele wazi wazi na mimi mujitu aya saya isi ya ijesi ya pende nakutosha kwayo na kijana kupenda lakini yeye zeze bushi yashtia kwa jawabu fanya hata janda katika kwa fijiri takuwa aya kwa aya itakuwa itakubaina kila kitu na mujitu tizibaina jisio kwa fedha hadiri in tamsaskum hasanatu ichondoka nchimpata neema nchipata ushindi kakazita nchipata ghanima nchipata kazizo wana msasura neema za mujitu nchipata tasubuhum waliba libika ukahata wa in tusibkum sayi'atun chondoka nchiwanshinzila amon pete msiba amon pete dibu waadui chintu mape dire yafrahu biha ona watu wazima wasetela ona jisi jisi uhudi tumzima bishila mhangaze kona fulani kopi Hamza tianzila yafrahu biha hadire wa in tasbiru lakini ni mchondoka nchisawarata hii nasilika wote wetu tafasirwa tafarumo wa in tasbiru wa tattaqu chondoka chisawarata katika jawabu za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala takuletero imtihani za takuletero wa in tasbiru mchondoka chisawarata nasulo sabri yopeke sio watattaqu ay fi ta'ati Allah chondoka nchimtia Mujitu nchisawarata ni masahaba wao wanafurahi ba wanaweni ba Mujitu Subhanahu wa Ta'ala de la yadurrukum kaiduhum shay'a kedi zao hizo zote zao na furaha zao na ije zao na kila kitu Haindhuri hata shkhadara ninchimtia mujitu nina mujitu nasri takilpo ni mujitu ninchi sawarata mujitu takijaziza inma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hadire wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum haindhuri chitu kaiduhum kediao maadui ao shay'an chitu. Inna Allah haqiqa mujitu bima ya'maluna kayao nafanyo muhitun ay alimun bi a'malihim owete kila chitu mujitu naziwa amali zao wasayujazihim alaiha takondoka kwa juziliza takwalipa mujitu subhanahu wa ta'ala takushoba takharshishoba tafanyoba nakhtusharuwe na khadaa wengine watu alladhina yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'uruna. Hana kuhisa mtume takuondoka takuwa daraja utakuwa sahaba dunia takumbuka wewe mtu toshowe kwa kafiri takuondoka takuhalikika takuwa hali ni jisio. Aya shikomero 120. شكرا مجيد سبحانه وتعالى. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي زدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا جميع المسلمين من النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.